Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika wali wa mandi wa nyama mtamu sana. Pishi hili asili ni la kutoka Uarabuni. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji paprika kijiko kimoja chakula, manjano kijiko kimoja kidogo, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, mafuta vijiko 3 vya kula, garamasala kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko kimoja chakula, beefmasala kijiko kimoja chakula, pilipilimanga ya unga kijiko kimoja kidogo, ndimu nitatumia 2, na mwisho kabisa nitatumia mguu wa nyama wa kondoo, ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Hatua ya kwanza, tutakata nyama yetu kama unavyoona katika video. Tunafanya hivi wakati tunapoweka viungo ili viungo vipate kuingia ndani ya nyama vizuri. Kwanza kabisa tutachanganya viungo vyetu. Katika kibakuli utaweka paprika kijiko kimoja chakula, manjano kijiko kimoja kidogo, pilipilimanga ya unga kijiko kimoja kidogo, beefmasala kijiko kimoja chakula, garamasala kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko kimoja chakula, mafuta kupikia vijiko 3 vya kula, na kisha nitakamulia ndimu moja kwa sababu ndimu zangu zilikuwa na maji mingi. Na mwisho kabisa nilisahau kuweka kitunguusaumu na tangawizi. Utaweka kitunguusaumu na tangawizi vijiko 2 vya kula, alafu utachanganya viungo vyako vizuri. Ukishamaliza kuchanganya viungo vyako vizuri, utapaka nyama yako viungo, utamkoleza kila sehemu ili nyama yako ipate kukolea viungo vizuri. Ukishamaliza kupaka viungo vyako katika nyama, kisha utafunga nyama yako na utawacha amarinate kwa masaa 3 ama zaidi ili viungo vipate kukolea vizuri. Baada ya masaa 3 tutapika wali wetu wa mandi. Mahitaji, utahitaji mchele vikombe 2 ambayo nimeroweka kwa jisaji moja, chumvi kiasi chako, zabibu kiasi, mafuta kupikia vijiko 3 mpaka 4 vya kula. Majani ya bay leaves nitatumia majani 2, mdalasini wa vijiti 2, iliki nzima, karafuu pamoja na pilipilimanga. Na hapa nitatumia lozi ambazo zimetolewa maganda, na nitatumia zafarani ama unaweza kutumia rangi ya machungwa. Na mwisho kabisa utahitaji vitunguu vya maji 2 vya kiasi. Katika pani yako ama katika sufuria utaweka mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula, yawache yapate moto kiasi. Kisha utaweka majani ya bay leaves, iliki, karafuu, mdalasini wa vijiti pamoja na pilipilimanga, na utakaanga takribani dakika 2. Baada ya dakika 2 utaweka vitunguu vyako vya maji ambavyo vimekatwa slice nyembamba na utavikaanga mpaka viwe vyekundu. Vitunguu vyako vya maji vinatakikana viwe vyekundu kama hivi, na vitunguu vyako viko tayari na utatoa katika moto. Na kisha utachukua chombo ambacho kinaweza kuingia katika oven.
Alafu utaweka vitunguu vyako vya maji pamoja na midalasini tuliyokaanga hapo mwanzoni. Na kisha utaweka mchele vikombe 2 ambayo tumeroweka kwa jisaji moja. Kisha utaweka maji ya moto vikombe 3, chumvi kiasi chako pamoja na mafuta kupikia takribani vijiko 2 vya kula, na utakoroga kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa nitaweka zafran, ama unaweza kutumia rangi ya machungwa ili kufanya wali wako wa mandi uwe na rangi nzuri. Utaweka matone 3, ila sio lazima kufanya hivi, unaweza kuacha wali wako wa mandi ukawa hivyo hivyo mweupe. Na kisha utachukua tray ya kiasi, hakikisha umeipaka mafuta ili nyama yako isishike chini. Kisha utaweka nyama yako juu kama unavyoona katika video. Mwisho kabisa tutafunika nyama yetu kwa kutumia foil. Hakikisha umeifunika nyama yako vizuri, usiwache pahali popote. Ni vizuri na ni muhimu sana kufunika nyama yako kama hivi ili nyama yako wakati inapopikika vuke lipate kuingia katika nyama na nyama yako inazidi kuwa laini. Alafu utaweka katika oven na utaoka kwa moto wa 180 kwa masaa 3. Na baada ya masaa 3 wali wetu wa mandi uko tayari kama unavyoona katika video, na nyama yetu pia iko tayari. Nitaifungua ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Samahani sikuonesha wakati nilipoweka zabibu zangu. Wakati wa nusu saa la mwisho nilifungua oven yangu kisha nikaweka zabibu na nikarudisha tena katika oven. Na mwisho kabisa tutafukiza wali wetu wa mandi. Utachukua kaa lako la moto na utaweka mafuta kiasi, na kisha utaweka nyama yako juu na utafunika nyama yako na utawacha wali wako wa mandi ufukizike takribani dakika 3 mpaka 5. Na baada ya dakika 3 mpaka 5 wali wetu wa mandi pamoja na nyama umeshafukizika kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kupakua wali wetu wa mandi. Na mwisho kabisa tutapakua wali wetu wa mandi katika sinia. Asli la pishi hili huwa kawaida linapakuliwa katika sinia kubwa. Na kama unavyoona katika video, wali wangu uko na rangi nzuri na pia umeiva vizuri. Na mwisho kabisa utaweka lozi, ila sio lazima, na pia unaweza kuongeza zabibu, na kisha utachukua nofu lako la nyama utaweka juu. Na wali wetu wa mandi wa nyama uko tayari kama unavyoona katika video. Yani wali huu ni mtamu, mtamu sana ajabu, na nyama pia ni laini, laini sana ajabu. Na enjoy wali wako wa nyama wa mandi. Enjoy wali wako wa mandi kwa pilipili ya kukaanga na ndizi na juisi baridi, na enjoy wali wako wa mandi wa nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.